Watu wangu wenye mlikuwa mnaulizia mtoto, ndio huyu Baby Kayla, mtoto wake Patrick Galtos mwenye alianguka kutoka fourth floor. Wakenya chungeni watoto, na hizi maploti zingine mjue huwa zina sacrifice watoto, watoto hata watu wazima. So huyu mtoto mwenye mnaona hapa alianguka kutoka fourth floor. Na according to Patrick hapa naona anasema the baby girl fell from fourth floor where I stayed to the ground floor. We rushed her to Mama Lucy, but situation worsened and was later referred to Kenyatta Hospital where she was pronounced dead later on Sunday at around 2 p.m. Ona, huyu ni baby Kayla. Alianguka fourth floor. Akaumia akapelekwa hospitali pale Mama Lucy. But Mama Lucy wakasema hawawezi mtibu, wakamrefer pale Kenyatta National Hospital, but unfortunately baby Kayla didn't made it. Wakenya, saa zingine nasemanga ukiomba make sure you are rebuking these premature deaths, eh? Kwa sababu hujui plot yenye unakaa. Kwanza wacheni niwaambie, Nairobi kuna plot zenye hata hufai kuchinja kuku my friend. Unachinja kuku usiku, asubuhi na mapema unaletewa barua ya kuhama immediately. Jiulize ni kwa nini. So kila saa muombee watoto. Watoto wanakuanga target sana. Watoto siku hizi wanateseka sana, mara wanaibiwa, mara wanafanyiwa nini, eh? So be very careful. So I can see Kenyans reacting. Kama huyu Harriet Kasuvu anasema, aki tafuta nyumba chini, nikiona balcony na mtoi damu yangu huchemka mbaya. God have mercy. So kuna huyu mwingine anasema, what? Fourth floor ni mbali, huyo mtoi aliumia. May your soul rest in peace. Pole bro, may your soul rest in eternal peace. Mola akutie nguvu, it shall be well. Take heart bro, God will see you through this hard time. Jipe moyo, Mungu yupo, but nitakuja na uhame huko. Aki pole sana bro. Pole sana bro. We poleni sana, aki amia chini and painful, aki pole. Wenye mnamwambia aamie chini, wacheni niwaambie, hata saa zingine unakuwa ukikaa hapo ground na maybe hata mtoto aibiwe, ama maybe mtoto aingie kwa septic tank, ama mtoto afanye, ama gas tu ilipuke kwa nyumba. Yaani mambo ni mengi. Poleni sana haki, Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Ya maana hapa guys, ni maombi. Just dedicate your kids to Almighty Father. Waombee usiku na mchana. Pole bro, it's so painful. May God comfort you and your family. So painful, haki, poleni sana. Pole sana bro, pamoja kwa hayo. Rest girl, may God give you strength to fight this. Take heart. Sorry bro, just take heart. Everything happens as I've got a purpose. Pole sana Pati, take heart, let her rest in peace. Na by the way, ameomba watu kama wewe ni ule mtu wa kusaidia, umsaidie tu apate pesa za kulipa pale bill. Nimeona bill ya Kenyatta National Hospital anadaiwa 70,000. Yeah, hizo ni minus mazishi minus whatever, bill peke yake 70,000. Aya, so sad bro. Pole sana, may God be with you during this hard time. Be strong bro, God mbele. Sorry, it shall be well. God is within situation.
Painful, poleni sana aki, go well baby girl, the heaviest casket to carry. Oh, may she rest in peace. Pole sana classmate, may God comfort you during this heartfelt moment. Life is unpredictable and God knows what is next in human life. But guys, yani inaumanga sana wakati ambao unaona mtoto mwenye ulikuwa tu na yeye, yani ameenda na hutawahi muona tena. You can't imagine. Eh? Yani unaonanga ni kama tu unaota. Unaonanga ni hii kitu ni uchungu bana, ni uchungu guys. Tuchunge watoto wetu, tuwaombee. Maombi ikuwe silaha ya watoto wetu. Haya, hey bro, pole sana. So sad, we pray for peace. May God see you through. Very painful bro. Mungu awape faraja ya kweli, poleni sana. Rest easy, innocent daughter. Very sorry, may God give you peace and strength that surpasses human understanding. Pole sana kwa familia, may God stand with you at this trying moment. Take heart bro, pole sana, losing a young soul pains more than anything else in this world. The reason I monitor my kids play outside. Niko same fourth floor pia, but I told my nanny never to let my kids play out alone, and I told the management to give a notice to parents to supervise their kids as they play, 'cause I got my neighbor's kids out akipanda kwa balcony akitaka kufuata Crocs zake zilikuwa zimeanguka chini. Imagine from fourth to ground, ingekuwa story big. I thank God they wrote a notice and placed at the entrance gate. Sure. Sure. Take heart bro, same happened to my neighbor few years ago. Take heart, ni uchungu mno kwa mtoi, I feel your pain. The way I fear heights wa how ikipita first floor huwa sikai. May baby rest in peace. Mi naogopa kuishi kwa ghorofa na watoto haki, sorry. Ndio maana napenda sakati, maneno ya ghorofa wachia wenye walimaliza kulea. Anyway, rest in peace little girl, enjoy. Poleni sana, Mungu awape faraja. Sorry for the loss, but sometimes it's some carelessness na negligence. Hiyo balcony inafungwa mlango, open it uanike nguo, mtoto akilala ndio apande hapo peke yake. Huyo sijamuelewa. Hiyo ni uchungu sana, pole kwa wazazi wake. Pole sana haki, Mungu akufariji. Mungu akutie nguvu kwa wakati huu mgumu na ujipe moyo, pole kwa hayo yote. Pole, I witnessed this, it was painful. Hata kama kifo hutoka anywhere, ghorofa hapana. Woi Mungu wangu, may God strengthen you, rest in peace Toto. Mungu awatie nguvu wakati huu mgumu na awapanguze machozi. Poleni sana familia, Mungu hawatie nguvu na faraja. Mi hata sitamaningi kuishi kwa ghorofa, scared of heights. Kuna kingine nilisikia kalianguka huku Pipeline plot ya Munje. You mean ni huyu mtoi? Hakuna nyumba chini? Hapana, hata roho yangu imeshtuka. Pole kwa familia na Mungu atulindie watoto wetu, cause mimi nakaa 6th floor. Hii imeniuma. Mtoto mzuri sana, plot yenye kisima cha kuvuta maji na ghorofa sikai na hii rika mimi, so sad. May the little kid rest in peace. Ile uoga mi hukuwa nayo ya ghorofa ukiwa na watoi siwezi ishi. Wa sorry bro, Mungu akufariji wakati huu mgumu. Hata kama kifo tunabeba kila mahali, it's better to stay ground floor if you have kids. Guys, sisemi kitu though, hiyo ni negligence haki. My condolences, it is so painful losing a young princess juu ya mabalkoni za matakataka. Poleni sana, rest in peace. Mimi ghorofa ilinishinda kabisa, sorry bro. Nikiona mtoto yeyote kwa balcony lazima I shout, toka hapo haraka. Mungu tulindie tu hawa watoto wetu. Muwe pole, ni uchungu sana.
That's why I fear living in flats. And fourth floor ni mbali sana, can't imagine the impact. Nalia nikiimagine juzi tukitoka job na hubby tulikuwa tunaongelelea hii story ya kuishi kwa ghorofa na watoi tukisema vile tunaogopa. Guy, rest in peace, girl. My deepest and heartfelt condolences to you and your family. Wangu alitoka third floor na ni kwangu, hata sitaki kuongea kama sio Mungu sijui haki, but ghorofa kama balcony ni open wa mama, wacheni, wachaneni nazo. Wacha first floor, mimi kwangu hata bed ya double decker siwezi nunua. Pole, amia chini tafadhali. Hii imeniumiza sana. Dance with the angels, little girl. We, pole. Mi sipendi mtoto akicheza nje mahali simuoni. Though ajali haina kinga. My poor baby rest in peace. I can't imagine. Oh God, protect our kids. They don't deserve such painful death. Woye baby girl, that pain was too much for her. She didn't deserve that, and the way she was beautiful. Poleni sana, I grow up like me. I have a fear of heights. Sijawahi kaa kwa nyumba iko na ghorofa haki. Huyo mtoto hawezi jiangusha mwenyewe kutoka rooftop. Haki mwenye alikuwa naye huko ndio alikuwa carelessness ama ilikuwa bahati mbaya. We, ishatendeka, pole. Poleni, but anafaa kuchungwa sana na msipende kuishi ghorofa kama mko na watoto wadogo. Huyu ni yule alianguka pale Umoja 3 at Sky Villa Premise. Mwingine pia wa my cousin alianguka hiyo last week but one na akapass. My fear ya kuishi floor za juu tena unaweza pata hata labda kalienda kucheza huko si kwao. Hii Nairobi kama unajua unaishi na watoto heri ukae ground floor. Na kama huwezi fungia watoto kwa nyumba wapambane na cartoon. What? Hey, Mungu pekee ndiye anaweza kukufariji kwa wakati huu wa majonzi. So acheni tumalizie hapo. Let me know what you think.